Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji, siku njema hii hapa ya Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikukaribishe kutazama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Juma Alhamisi hii hapa njema kabisa, tarehe ni 2 mwezi huu hapa wa 5. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze moja kwa moja kutizama magazeti yetu haya hapa. Gazeti la Mwananchi wanakuambia nyongeza mshahara kikokotoo bado bado, thamani ziara ya Rais Samia nchini Uturuki, Mpina sijaenda bungeni kucheza disco na mawaziri, Zanzibar yatenga shilingi bilioni 34 nauli kwa wafanyakazi, Chadema yahitimisha kilomita 167 za maandamano na hoja 4. Gazeti lako hili hapa mpenzi mtazamaji, katika kurasa za mbele kabisa zimepambwa na nyongeza ya mshahara kikokotoo bado bado sana. Tanzania leo hii hapa wanasema Mei Mosi yafana, Samia asubiriwa, Mpango asema utulivu, anakuambia uchumi ukiendelea kitaeleweka, kilio cha kikokotoo kuchambuliwa na watakwimu za bima. Samia anakuambia ya tafakari, serikali ya tafakari, anakuambia kurejesha mfuko wa pension. Pia nakwambia wagonjwa 77 wapewa rufaa kutibiwa JKCI. Serikali nzima ya imba uchaguzi huru na wa haki. Makonda Arusha ni shwari kwa watalii. Serikali yaahidi kuipa nguvu CMA. Ukurasa nyuma gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo wanakuambia nipeni muda, Mgunda aomba kuisuka Simba. Ihefu FC yatangulia nusu FA. Mwakinyo anakuambia kuzichapa na Mgana kutetea mkanda wa WBO. Azam yashusha anakuambia ndugu wa Pacome, Chama afungiwa mechi 3, utovu wa nidhamu, sababu kifo cha Maradona zimetajwa. Tukakamata gazeti la Majira wanasema kwamba Mpango anakwambia nyongeza ya mishahara. Mpango amesema mama atasema jambo hivi karibuni. Amesema niendapo hali ya sasa itadumu, ni endapo hali ya sasa itadumu. Amesema serikali imeendelea kuwapandisha vyeo watumishi hadi kufikia 81,515 kwa mwaka huu. Mpango anasema atolea majibu hoja za wafanyakazi. Masauni AGP Wambura waahidi uchunguzi huru. Serikali uchaguzi huru. Serikali yapokea hoja ya kikokotoo ya wafanyakazi. Mvua itakayoambatana na upepo mkali kutikisa. Serikali yaja na habari njema kwa wasiojiweza. Ili gazeti la Majira ukurasa wake nyuma anatuambia kwamba Yanga Sport Club yawapongeza wazee wa kazi kubwa, wapewa zawadi nono. Mzee Msumi atoa maneno mazito. Simba Sport Club walia na majeruhi, Chama afungiwa. Dira wanasema Mpango akata mzizi wa fitna, atoa matumaini kupanda mishahara, kuboresha zaidi. Anakwambia pia likizo ya uzazi wanaojifungua njiti sasa kuanza baada ya matibabu ya dharura. SMZ yatenga shilingi bilioni 34 posho ya nauli kwa wafanyakazi. TMA yatoa tahadhari uwepo wa kimbunga katika mikoa ya Pwani, Dar, Lindi pamoja na Mtwara. Rais Dr. Samia atalifanyia kazi suala ya kikokotoo URC Macha. Ukurasa wa nyuma wanasema makamu wa rais awazawadia wanamichezo Mei Mosi. Azam FC yaipiga mkwara Simba nafasi ya pili. Ihefu yatinga nusu fainali. CRDB FA yaifunga Mashujaa. Beki Costa afutiwa kadi nyekundu dhidi ya Yanga. Hili hapa gazeti la Wamachinga, mpenzi mtazamaji, wanakuambia ni Mei Mosi ya mwanga mpya. Dr. Mpango atoa matumaini ya Rais Dr. Samia kupanda kwa mishahara, maboresho zaidi yanaendelea, asihi umoja na mshikamano kwa wafanyakazi, aweka wazi uamuzi wa serikali kuamua kulipa mishahara ya watumishi karibia 4733 na halmashauri 101 kutokana na kushindwa kulipa mishahara hiyo kupitia mapato ya ndani. Awataka viongozi pamoja na vyama vya wafanyakazi kutoacha kupaza sauti na kudai haki Kwa maslahi mapana ya wafanyakazi. Likizo ya uzazi wanaojifungua njiti sasa kuanza baada ya matibabu ya dharura. REA yarejea kusambaza umeme vitongoji karibia 31,532 vilivyosalia. Ukurasa wake wa nyuma hapa anasema Yanga ya mwota refa anayekataa bao na Mamelodi. Manchester United kufanyiwa mabadiliko. Simba Sport Club yajipanga na mabadiliko kikosini. Chama apigwa stopu mechi tatu. Tukakamate Uelekeo wenyewe wanasema neema ya washukia wanaojifungua njiti, muda wa uangalizi wafutwa kwenye likizo. Hili gazeti la Uelekeo ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba Yanga yatinga nusu fainali CRDB FA Sanga, kwa uwekezaji huu Simba haifiki popote, hautaka uongozi kuacha janja janja. Zola akomba medali Morocco pale. Mwanahabari hili hapo nakwambia Dr. Mpango awasi umoja pamoja na mshikamano kwa wafanyakazi, serikali yaahidi kuwepo na uchaguzi huru na wa haki. Gwiji wa Kiswahili mzee Andanenga amefariki dunia. RC Makonda watoa hofu. Dr. Mpango Majaliwa asema kuwa hakuna wa kulingana na taifa. Mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Mtwara pamoja na Morogoro mbioni kupitiwa na kimbunga. Ukurasa nyuma gazeti hili hapa la Mwanahabari wanakuambia kwamba Chama afungiwa mechi tatu na faini ya milioni 3. Yanga Sport Club yaichapa Tabora United 3-0, yatinga nusu fainali katika shirikisho. Pia nakuambia hapa Ansu Fati avitoa udenda vilabu vya Saudi Arabia. Tukakamate Tanzania yetu, mpenzi mtazamaji, na wenyewe wanakuambia Dr. Mpango, wafanyakazi kuweni na matumaini, awaambia rais atasema jambo hivi karibuni. Mei Mosi ni siku ya tafaruki kwa watumishi. Huyo ni Kassim Majaliwa. Ukurasa wa nyuma hapa anatuambia Yanga Sport Club yasongea nusu fainali katika shirikisho, Chama apigwa pini mechi tatu na faini juu. Nipashe wanasema kwamba Mei Mosi nuru mpya, kikokotoo nyongeza ya mshahara. Mpango asema serikali imesikia, SMZ yaahidi kutatua kero za wafanyakazi kwa wakati, wanaojifungua watoto njiti kuongezewa likizo. Afya ya akili ni tishio katika vijana na watoto kule Zanzibar. Ukurasa wa nyuma anasema Simba yaweka rekodi matokeo mabaya zaidi, yaruhusu mabao mengi zaidi baada ya msimu 9 wastani wa mabao. Yanga Sport Club ya wakomalia nyota wake. Tukamaliza na Mwana Spoti, gazeti la michezo hili wanasema Mona Lisa atoa masharti Simba Sport Club, aliambia ukweli ulivyo. Kumbe Robertinho atoa ya moyoni. UDSM Dar City za chuana kichapo Dar es Salaam. Mikakati ya Mgunda Simba unaikuta hapo. Van D bado yupo. Wiki tatu za jasho Yanga. Katika gazeti lako hili hapa la Mwana Sport ndio linakamilisha magazeti ambayo niko nimekuandalia siku njema kabisa hii hapa ya Alhamisi tarehe 2 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa na mimi, ila usitoke. Mimi nakuchambulia matangazo hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Na nitakuwekea hapa hapo chini na utayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa.